Kutokea maeneo ya Kibo usiku nimekutana na moja wa warembo ambao wako hapa kumsupport TikToker mwenzie ambaye leo ni birthday yake, so na mambo mawili matatu ya kuzungumza naye. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shadai Galvas. Mimi ndo BFF wake, birthday boy.
Hongera sana leo BFF wako anaongeza mwaka. Kwako siku ya leo ni siku ya furaha kiasi gani?
Yaani na furaha sana. Namwombea kwa Mungu ampe maisha marefu, azidi kuongeza miaka kila siku.
Wengi wenu huwa tunaona ma BFF ni wanawake kwa wanawake. Wewe imekuwaje BFF wako amekuwa mwanaume?
Mi BFF wangu amekuwa mwanaume kwa sababu yani sipendi urafiki wa wanawake wanawake, kwa sababu ukiwa na rafiki mwanamke wote mnaweza umbea muda wote, hamwazi hata labda kusema tukafanya kitu fulani na kitu fulani. Mimi yani toka ambavyo nimeweza kuwa na rafiki wa kiume, kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuongezeka kwangu. Yani mfano, yani ananifundisha ni vitu vingi sana, ananiambia ni usiwe mzembe, fanya kitu fulani. Yani mi toka unavyoniona ambavyo nimeweza kuwa na rafiki na yeye, akili yangu haijalala. Yani muda wote naweza kutafuta pesa, kitu kama mfano mchongo umetokea, Shadai mchongo upo hapa, njoo chap chap chap. Sasa angekupo msichana, hey, Juma, sijui nini, Juma amemwachasha, si nini na nini, hayo mambo ndio siyataki.
Kwa hiyo faida mbili kuu ambazo unazipata za kuwa na rafiki wa kiume ni zipi?
Nina furaha muda wote na pia ninaingiza hela, ananipa madili mengi.
Naamini labda TikTokers wenzako wengine washawahi kudai kwamba si urafiki tu, yawezekana kuna kitu kinaendelea kati ya wewe na mshikaji. Hilo unaliwekaje?
Wapo wengi sana ambao wanasemaga kwamba hapa hauna urafiki, sijui mnakulana, sina nini, lakini mimi ndo naijua kwamba huyo ndo rafiki yangu, mambo ya kukulana hamna. Alafu ninamheshimu sana kama bosi wangu.
Wewe una mahusiano?
Mimi sina mahusiano.
Una mpenzi?
Sina, sifagilii.
Kwa nini? Ufagilii nini?
Na kingine, alafu mambo ya mahusiano, mimi hapa nikiwa nao mahusiano sidumu kwa sababu ya BFF wangu. Hata mpenzi wangu mimi anaweza kaniambia mna urafiki pale, hamna urafiki, lakini mimi ndo nayejua. Kwa ananiacha kwa sababu ya BFF wangu.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba BFF wako ndio sababu ya wewe kutokuwa na mahusiano sasa hivi au?
Hamna kingine, ni nimeamua mimi sipendi lawama lawama, kupokewa, kupelekeshwa.
Penda la. Kwa hiyo kuwa na mpenzi ni lazima upelekeshwe.
Kuna wanaume wanapelekesha. Kama mimi sitaki.
BFF wako leo birthday, ni birthday yake kama ulivyosema. Wewe kama BFF wako wa karibu, ni zawadi gani ambayo umemwandalia?
Zawadi nilomwandalia ni zawadi kubwa sana. Mtaiona. Zawadi kubwa. Kwanza mimi ndo ambaye nimemwekea hii birthday party.
Wewe ndio umemfanyia pale.
Nimemfanyia party BFF wangu. Kwa hiyo nao ni zawadi kubwa ambayo ameipata kutoka kwangu.
Wewe unampenda sana.
Nampenda sana.
Kukulana mlani.
Atulani.
Yeye ana mpenzi?
Ana mpenzi.
Ana mpenzi?
Anaye.
Wewe unamjua?
Namjua.
Na wanaishi vizuri na mpenzi wake kwa amani kabisa.
Wanaishi vizuri. Hapo hana hata shida. Mpenzi wake.
Hakuna muda mpenzi wake labda analaumu laumu.
Kashazoea sasa, atalaumu nini? Ananiamini kwanza, anajua mimi siwezi nikamchukulia bwana wake.
Lakini unaonaje na wewe kuna wakati ukimwangalia unasema sema BFF wangu handsome.
BFF wangu ni handsome jamani. Ila sio kwamba namtamani, ila ni handsome.
Okay. Sasa sema hapo kwa kusema kwamba wewe ni single hapo, vijana wengi wanaotazama hii video wanaona roho imeenda kwatu, mtoto mrembo mzuri afu single, wakati sisi tupo. Nini ambacho wewe unachokitaka yani ili mtu awe na wewe kwenye mahusiano, unataka mwanaume aweje?
Kwa sasa hivi bado sijafikiria nahitaji mwanaume wa aina gani, kwa sababu sasa hivi sijaweka mahusiano mbele sana. Sasa hivi yani ninahitaji nitafute pesa. Mimi sitaki kunyanyasika eti kwamba yule mwanamke hana hela kwa nitampelekesha hivi. Sitaki. Ngoja kwanza nitafute pesa afu ndo nitajua nahitaji mwanaume wa aina gani.
Hivi nimeuliza jina lako kweli? Umesema unaitwa nani?
Naitwa Shadai.
Hivi Shadai, wewe inaonekana kwenye mahusiano yako lilopita huko nyuma wewe ni mtu wa kudeka sana
Kudeka na deka. Hata BFF wangu mwenyewe namdekea.
na kuongwa unapenda.
Kuongwa hela. Sitaki hela za mwanaume.
Hutaki hela?
Sipendi hela za mwanaume.
Kweli?
Kwanza mimi mwanaume nawaambia, mwanaume yote ambaye atakuja kunitongoza mimi afu aseme nina hela, yani simkubali hata kidogo.
Hakupata.
Yani hanipati. Nahitaji mwanaume ambaye nitaanza naye maisha mimi mwenyewe. Kama hana kitu, kama sina kitu, tutatafuta, tutapata hela. Ila mwanaume mwenye hela, ukija kwangu yani ukinitongoza kisa na hela, hata sikukubali.
Okay. Lakini naamini hapo nyuma ushawahi kuwa na mahusiano, au sio?
Ndio.
Hivi mpenzi wako hela ambayo unakumbuka uliwahi kumuonga kubwa ilikuwa shilingi ngapi?
Siongagi wanaume.
Uongi wewe.
Siongi.
Kweli? Ila
Napewa.
unapewa. Wewe unampa.
Kwa hiyo sasa mimi si ni mpenzi wake. Kwa nini asipate?
Si kuna time labda na yeye anakuwa anapitia changamoto ya kiuchumi, labda anahitaji kupata msaada kutoka kwako hata 50,000 kila kimoja na nini.
Labda nimkopeshe.
Umkopeshe. Unaweza kumdai mpenzi wako?
Siwezi.
Sasa ukimkopesha kinachotokea nini?
Yaani nimkopeshe, yani nasema labda nikimkopesha hela utasikia yani hapa sina hela, sina hela, mradi tu anirudishie hela yangu.
Okay. TikTok naamini wewe pia ni miongoni mwa mastaa ambao unajua TikTok mna ulimwengu wenu. Mastaa wa TikTok mna ulimwengu wenu tofauti na Instagram, au sio? Vijana wa shamba wengi wa TikTok ni wa mkoa gani?
Washamba. Mimi sijaona mwanaume mshamba.
Hujawahi kuona eh? Lakini wewe unapenda sana kudate na kabila gani? Tanzania.
Wachaga.
Wachaga. Unapenda sana Wachaga.
Nawapenda.
Unapenda sana Wachaga. Kwa nini?
Nawapenda yani ni wakaka fulani ambao yani wanajali. Yani kwanza wanadekeza. Ndio maana nawapenda.
Wanadekeza Wachaga. Kweli? Wasukuma wape?
Bana sijaifikiria. Mimi hata siwajui hata wakoje wakoje. Ninasikiaga watu wanasemaga ni washamba, ila hamna mwanaume mshamba.
Nani?
Hamna mwanaume mshamba.
Hamna mwanaume mshamba duniani. Wanaume wote wajanja.
Wote ni wajanja.
Okay. Wanaume wape code wanaume ya mwaka 2026. Mwaka huu ukitaka umpate dem kikawaida kawaida ni chap chap tu umempata. Mwanaume azingatie nini?
Sasa hivi wanawake wanapenda pesa.
Ni pesa.
Ni pesa.
Kwa lugha nyepesi wanaita sasamba.
Sasampa.
Wanawake wengine wote ukiweka tu pesa mbele umemnasa.
Kuna yani sio kila mtu. Ila asilimia nyingi yani kwa sasa hivi watoto wa 2000 wanataka pesa.
Wa 2000 wewe lakini.
Mwenyewe wa 2000, ila mimi sipendi pesa. Ila wanawake yani kodi ni hiyo. Ukiwa na sasampa mwanamke unampata. Kuna mwanamke mwingine hata anaweza kaa hakupendi ila una hela, anajifanya anakupenda, anakuchuna na anakuacha.
Ni nini ambacho anakipenda kwa urafiki yako?
Kwa rafiki yangu mimi
Huyo.
anajichetua.
Anajichetuaga.
Yaani akisikia muziki huyo kachanganyikiwa.
Kweli.
Alafu na shoga yangu huyo mmoja ni tofauti. Nampenda kwa sababu akienda ni sehemu akisikia muziki huyo kashajichetua.
Sawa. Unapenda mwanaume akija kukutongoza aje yeye mwenyewe au amtumie mtu kuadi?
Mimi sitaki hata makuadi. Wewe njoo mwenyewe kama mwanaume uko unajiamini, njoo Shaddai nakupenda. Wewe unamtumaje mtu mwenzio? Kuna vitu vingine basi hauwezi. Kama
Tufanye ndo mfano sasa, ndo mwana kaishafika, Chad mimi nakupenda.
unanipenda. Mimi sasa hivi hata sitaki mahusiano.
Sitaki mahusiano. Mbona mimi nakutaka?
Sitaki.
Kwa nini hutaki?
Sitaki.
Nitakupa kila unachotaka.
Sitaki.
Kweli.
Ondoka.
Okay. Nini ambacho unazingatia kabla hujaingia live kwenye TikTok?
Nachozingatiaga mimi. Afu mimi sio mpenzi wa live. Nishaingia mara mbili.
Okay. Kwa nini upende live?
Hamna ni bando.
Bande. Kumbe.
Bando.
Okay. Nini ambacho kinakukera sana kwenye TikTok?
Hamna ambacho kinanikera. Kwa sababu mimi hapa ni kwenye comment zangu sijaiona mtu akinitukana, wewe dada sikupendi. Sijawahi. Ila ningekuwa nakutana nao mtu anasema dada sikupendi, haujui. Ningeumia kweli, unajua eh?
Wewe ni mwanamke wa aina gani?
Mimi ni mwanamke mpole sana. Mpole na kiburi.
Kiburi?
Kiburi na mimi kiburi ninacho, mtu akinikera nikiwa nina hasira, nina kiburi.
Nacho. Kwa nini sasa kiburi?
Hapo ni ila mimi hapa ambacho namshukuru Mungu ambacho ameniumba, mimi nina uwezo nikawa nimekukosea leo. Nikakaa labda nasema mtu fulani nimemkosea, naenda kumwomba msamaha.
Okay. Kwa kumalizia, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyakyusa.
Mnyakyusa. Sifa tatu za mabinti wa Kinyakyusa.
Wazuri, tuna shape.
Eh?
Umeionyesha hiyo? Hebu tuone wazuri na
Tuna shape.
Na la mwisho?
Tunajua kupenda.
Okay. Hizo ndio sifa tatu, au sio?
Ne.
Okay, mimi nikutakie good time, twende tukaenjoy, au sio?
Asante.
Alright, thank you.